Niko na mambo mbili peke yake, sina maneno mingi hapa. Kitu ambayo imeshika roho ya Wakenya nataka niseme leo hapa. Nataka nianze na hii mambo ya USA. Mimi nataka niambie watu wa Amerika, nyinyi ndio mumekuwa mstari ya mbele kuharibu Kenya.
Ha?
Nyinyi ndio wakora number one.
Ai.
Ukiona mzungu, kampuni ya mzungu hata si mingi hapa Kenya ya kuajiri wa Kenya. Ukiangalia Kenya, watu ambao wanaajiri watu wa Kenya ni Wahindi na wa Chinese.
Hey.
Sasa wanakuja wanajibu ati wanaweka sijui mara kifua mbele ati wanaweza kujaribu kuthreaten Kenya, my friend. Tunaweza enda na Russia, tunaweza enda na Chinese.
Ha? Ha?
Si lazima tukue na watu wa USA.
Oh.
Nyinyi ndio mulichanga, nyinyi ndio muliingia kuharibu Kenya. Sasa hii tungekuwa tunapiga kura vile inatakikana, Kenya tungekuwa mahali tuko sasa hii.
One time is real kweli.
Upuzi nyinyi.
One time is real.
Mimi nataka niambie nyinyi watu wa US. Mheshimu wa Kenya, mheshimu president wa Kenya.
Si ni mtu yao.
Heshimu Ruto. So mimi nataka nikwambie ndugu yangu, watu wa USA, nyinyi ndio wakora namba moja. Nyinyi ndio watu ambao nyinyi ndio wezi. Nyinyi ndio munaiba mali ya Wakenya. Nyinyi ndio kama mumejua muko na mali ya kutosha, toa wanajeshi wetu hapa Kenya muende mupeleke kwenyu. Muache kuomba mboga sukuma kwetu hapa.
Amerika wana wanajeshi ni UK, ni UK, ni UK, ni
So muache hiyo puzi zenyu ambayo munakuja kuchezea sisi hapa.
UK.
Kwa heshima watu wa USA, muheshimu Rais William Samoei Ruto na baba yetu Raila Amolo Odinga. Msikuje Kenya kubebea sisi ufala hapa. Si saa hii.
Oda, oda bwana.
Saa hii tumeona pale Haiti. Si ule jamaa amewashinda. Hawezi hata Haiti, na Haiti ni kwao, ni jirani, ni kama hapa Kenya na Uganda. Si wasaidie Haiti. Sisi Kenya tumetoka Kenya kwenda kusaidia Haiti.
Eh?
Si wasaidie Haiti. Ni hapa Uganda unatembea na mguu.
Simrudishe pesa ya Amerika.
So wacha niwaambie, hizo pesa zenyu hatuna haja nayo my friend.
Ah?
Kuchukua pesa zenyu mrudi nayo.
Oh.
Tutafanya kazi hapa Kenya na wa Chinese na watu wa Russia.
Lo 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 lo.
Sisi waoga bwana.
Lo.
Sisi waoga, msikuje kutuita sisi hapa.
Yeah.
Nataka niongee mambo mengine hapa ya mtu mwingine mkora zaidi hata Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, mimi nilikwambia ndugu yangu, ulifanya kazi mzuri ya kukubali kufanya na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Sasa hii ukaweka kidole. Nimeona bado viti imeshota mkono, mbona unapiga nduru ati ulisani vitu ambayo itaikani. Barabara iko wazi. Si utoke. Hapo si kwako, wewe uliletewa ODM. Kama ungekuwa mwanaume, ungekuwa senator huko Bungoma. Raila alikuchota kama wewe ni mtu ambaye huna kitu. Ukatuka uone sympathy vote hapa Nairobi tukakupea kura, umekuwa senator wa ODM.
Yeah.
Hadi siku hizi ati uko na pesa na hii chang'aa unakunywa hapa. Unakuja kwamba sisi ufala hapa ati mara sisi mara sasa uko na pesa unataka kusimama. Raila Amolo Odinga, wacha kushika watu mkono. Ona kitu ambacho inafanywa kwa ODM. Wacha watu wang'ang'ane kwa kiwanja. Mimi kama niko na mtu ambaye nitacompete nayo, tung'ang'ane kwa kiwanja.
Oh.
Madharau ambayo anakupea because umezoea kubeba watu. Sifuna ni mtu ambaye amelala last year. Ajui kulipa school fee, kazi yake ni kunywa chang'aa kwa hizi mabaya ya Nairobi. So anakuja anatubeba sisi ufala hapa na Sifuna. Wewe kutoka ODM bwana. ODM iko na watu wa kufanya kazi. Mimi kama Engineer Kevin naweza kuwa secretary general wa ODM.
Atoke.
Kama ni mwanaume atoke.
Mimi kama Engineer Kevin naweza kuwa secretary general wa ODM.
Huyu nimemlea na bado analeta nini?
Eh?
Because barua niko nayo ya kutosha.
Ni ukweli.
Kwani wewe ndio umesoma nini tumbafu wewe? Ati unakuja kubeba sisi hapa.
Continue.
Hiyo ni kusema mufti. Ati sasa unakuja kubeba sisi ufala hapa ndio unasema ati ati wewe sasa uko opposition.
Atufala ati yako
Kama hutaki Ruto toka ODM ndeme ndeme uende nje.
Sawa.
Mlango iko wazi.
Thank you.
Tumejua mtu ambaye amekupea pesa kukuja kuharibu serikali na ODM ni Rigathi Gachagua.
Mjukuu siongee.
Na tuko na evidence.
Ile ino
Wewe ndio umetumwa na Rigathi Gachagua ukuja haribu ODM because hauna jukumu yoyote.
Thank you.
Hii chang'aa unakunywa itakuja kuharibu kichwa. Ya mwisho mjukuu nimalize.
Asante sana.
Ya mwisho dakika moja tu please. Naomba tu.
Eh.
Kuna kitu ambayo inaendelea hapa. Nimesikia ndugu zangu wameongea hapa ati mambo ya ODM. Mimi nataka nikwambie, mimi kama Engineer Kevin sasa tuna support ODM ati mimi ni Mjaluo. Ndio maana kama kitu ni mbaya nakataa. Kama kitu ni mzuri ndani ya serikali ni mzuri. Lakini sisi kama watu wa ODM tunaheshimu Raila Amolo Odinga.
Na Raila Amolo Odinga pia tunataka wewe usimame na Wakenya na ukweli, uache kutumika na wale wakora ambao wako ndani ya ODM. Tunakuheshimu zaidi, so tunakuomba wale wanapinga ODM, ODM ni chama cha Wakenya, si chama cha Wajaluo.
Order, order, order.
ODM ni ya Wakenya wote.
Order member we, order we.
Order.
Ndio muona ODM iko na kabila yote ODM.
We boda we.
Order.
Sio kabila moja hawezi kuja kuharibu ODM, anasema ati ODM ni Wajaluo. ODM ni kutoka Coast mpaka Busia. Sio hatutaki kusema Busia hapa ati mambo ya ODM ni mbaya, si ODM ndio chama na chama ndio ni mbili. Chama ni ODM na UDA.
Asante sana.
Na Ford Kenya na ile chama cha Mudavadi DAP.
Na DAP.
Ah, DAP.
Na DAP. Asante sana.
Asante sana ndugu yetu.
Ni wakora ambao wamechanganya.
Haya, chukua jukwaa.
Umeingia Mombasani sasa.
Jenga, jenga wewe.
Ukiretima
DAP gani?
Order, order, order.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi sina share kwa ODM, niko na share kwa chama cha Jubilee, chama cha baba yangu Uhuru Kenyatta Muigai.
Kabisa.
So vita ya mambo ya UDA na ODM, wakipenda waoane, wakipenda waharibu chama, I don't care.
Ya ODM hautaki kujua.
I have nothing to lose in ODM.
Hata ODM ikusaidii.
My friend, wakipenda waharibu chama yao. I don't have anything to lose in ODM, my friend. What is ODM? So vita ya jirani sina shida. Wakipigana mimi naongeza volume ya rumba. Hiyo ni shida yao na pombe.
Una dance kweli kweli.
So mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Amerika na William Ruto.
Amerika imetuzoea
Nataka nikwambie kijana, kama una bibi na uko na mtoto mmoja na mtoto mbili, lazima nikufungua akili. Amerika ndiye alichagua William Ruto. Si mathematics zile kits ambazo tulikuwa tunafanya na uchaguzi. Rais wa 47 ama 40 gani? Jo nani? Barack Hussein Obama.
Anatuma kabisa.
44.
44. Obama ni shareholder ya Smartmatics.
Kabisa.
Smartmatics ndio hizo ndio vitu ambavyo tulifanya nayo uchaguzi hapa Kenya. Wao ndio walikuwa tunataka ile server ifunguliwe. So wakati unasema kwamba ati Amerika ati hawana uwezo ama Kenya hawana share Kenya, Amerika wako na share kwa serikali William Ruto. Upende usipende, my friend. So wao ndio waleta GMO. Kwa nini waleta GMO?
Hapo ni kweli. Hapo ndio.
Mambo ya ushoga, si walileta ushoga ama hawakuleta? Na ushoga walileta, si walileta 16 billion ama hawakuleta hiyo pesa?
Ama usiku ni aje? Si ni hivyo?
My friend. So ushoga na GMO ililetwa na Amerika na walifuatilisha na pesa 17 16 billion ambayo ilipewa Mheshimiwa Rais serikali lake.
Kweli kabisa.
So ukiwa hapa unaniambia oh, mimi my friend, Kenya Kwanza ni serikali ya Amerika. William Ruto ni mfanyakazi wa Amerika.
Na ana controliwa na
Ndio maana haana.